Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamis, katika juma la 13 la mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amos sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 17, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na sasa tusikilize Injili. Yesu alipanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, "Jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, "Huyu anakufuru." Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, "Mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi." Akamwambia yule mwenye kupooza, "Ondoka, jitwike kitanda chako uende nyumbani kwako." Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Neno la Bwana. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku tunashuhudia ama tunapata upendo mkubwa wa Mwenyezi Mungu, matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ametutendea hayo na kudhihirisha upendo huo wa Mwenyezi Mungu kunahitaji uimara, uthabiti wa imani. Tumesikia katika Injili kwamba Kristo sio tu ameponya mwili, lakini ameponya mwili na roho. Wapo ambao wanaamini kabisa na kuona kwamba tendo hili alilolifanya Kristo sio tendo ambalo angelifanya mwanadamu wa kawaida. Hivi pamoja na kwamba walibaki pengine kuona labda Kristo ni binadamu wa kawaida, ndio maana hapa mwishoni wanasema kwamba wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Labda pengine bado wengine walibaki kuona ni kwamba ni nguvu ya Mungu katika Kristo, ambao labda pengine hawakuweza kumuoanisha Kristo na Mungu. Na ndio maana hata Kristo mwenyewe halazimishi wao wamtambue. Hiyo inapaswa kuwa kazi ya Roho Mtakatifu ndani yao. Na ndio maana sehemu nyingine Kristo anasema hata kama hamniamini mimi, basi muamini kazi ninazozifanya. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ukiamini kazi za Kristo kuwa ni za Mwenyezi Mungu, basi Kristo ni Mungu, kwa sababu hakuna awezaye kutenda kazi za Mwenyezi Mungu isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Na hivi hawa wanamwabudu Mungu. Lakini ukirudi nyuma, tunakumbushwa ndugu zangu, Kadiri sisi tunavyoangaziwa upendo wa Mwenyezi Mungu, kuwavuta wengine kwa Kristo, kuwasaidia wengine walio katika mahangaiko ya ulimwengu huu kumrudia Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa huyu mtu mwenye kupooza ameletwa. Manake watu wameona mahangaiko yake na wameona kuna upendo na wokovu na uponyaji kwa Kristo. Ndugu zangu, na sisi tunaalikwa kuwakaribisha, kuwaleta karibu na Kristo na upendo wa Kristo na nguvu za Kristo wale waliokuwa mbali nasi, wale waliokata tamaa, wale ambao wenyewe kama wao hawawezi isipokuwa wanahitaji msaada wetu, bila kujali wale ambao wanabeza nguvu ya Mungu, wanabeza imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.